Hujambo mwanafunzi msikilizaji, karibu katika kipindi chetu cha hadithi za Tusome kwa wanafunzi wa gredi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Leo tutajifunza kwa kusikiliza hadithi kuhusu mkulima hodari. Pamoja nami katika studio ni Mwalimu Naomi na wanafunzi wawili, Juma na Rehema. Karibu.
Hujambo msikilizaji na karibu. Juma na Rehema, hamjambo?
Hatujambo mwalimu.
Leo tutajifunza kwa kusikiliza hadithi juu ya mkulima hodari. Mtanisikiliza kwa makini. Baadaye mtayajibu maswali kuhusu hadithi. Hadithi hii inahusu ukulima. Hakikisha umeandaa kalamu na daftari au kifaa cha kidijitali ili uweze kuyaandika mambo utakayojifunza.
Samahani mwalimu.
Naam Juma.
Mkulima hodari humaanisha nini?
Hilo ni swali zuri Juma. Mkulima hodari ni mtu anayetumia mbinu za kisasa katika kazi yake ya ukulima ili mazao yake yawe mazuri.
Ah, asante mwalimu.
Rehema na Juma, mnamkumbuka Kapteni Tumaini na marafiki zake?
Naam, tunawakumbuka.
Basi ni wakati wa Kapteni Tumaini kutupatia ujumbe muhimu.
Ni mapumziko,
tukacheze.
Ni salama kucheza.
Captain Tumaini!
Hamjambo, ni salama kucheza, bora
kuweka umbali ufaao na kuvaa barakoa.
Wale wanacheza mchezo salama, tujiunge nao.
Ndiyo, hakikisha umenawa mikono kwa sabuni kabla na baadaye. Kumbuka, usibadilishane barakoa hata kama rafiki yako ana nzuri.
Mwalimu wetu tukumbusha kuvaa barakoa isipokuwa wakati wa kula au kunywa.
Na hakuna kupeana peremende.
Ndiyo, marafiki zako wataelewa.
Asante. Tuende tucheze.
Kumbuka,
hakuna kusalimia kwa mikono.
Najua, tutasalimiana hewani.
Hewani vipi?
Inua mikono na kupiga hewa kofi. Hewa tu ndio itahisi uchungu, sio mikono.
Asanteni kwa kudumisha usalama ndani na nje ya darasa.
Nawa mikono, vaa mask. Social distancing ni a must.
Ujumbe huu umeletwa kwako na serikali ya Kenya kwa ushirikiano na USAID.
Ni matumaini yangu umeelewa ujumbe huo mzuri. Hapo awali nilieleza kuwa tutasikiliza hadithi kuhusu mkulima hodari. Lakini kabla ya kusikiliza hadithi hiyo, hebu tujifunze maneno yatakayotusaidia kuelewa hadithi yetu. Mwanafunzi msikilizaji, katika hadithi hii kuna maneno kama hodari, kilimo na kufyeka. Nitarejea. Hodari, kilimo na kufyeka. Mwambie mwenzako maana ya maneno hayo. Mwanafunzi msikilizaji, andika neno la kwanza. Neno la kwanza ni hodari. Hodari. Rehema, tueleze maana ya neno hodari.
Neno hodari humaanisha bingwa.
Naam Rehema, umeeleza vizuri. Hodari ni mtu aliye na ujuzi wa kufanya jambo. Mfano katika sentensi: mwanafunzi yule ni hodari katika mbio. Msikilizaji mwanafunzi, andika neno la pili. Neno la pili ni kilimo. Kilimo.
Juma, tueleze maana ya neno kilimo.
Kilimo ni kupanda mimea shambani.
Rehema, naona umeinua mkono. Je, unataka kujaribu?
Mwalimu, nina swali. Kufuga wanyama pia ni kilimo?
Naam, asante kwa swali hilo Rehema. Kilimo ni uzalishaji wa mimea au ufugaji wa wanyama. Mara nyingi wakulima hujumuisha uzalishaji wa mimea na ufugaji wa wanyama.
Naam mwalimu. Tunategemea kilimo kupata chakula.
Jibu zuri sana hilo Juma. Mwanafunzi msikilizaji, sasa ni neno la tatu. Neno la tatu ni kufyeka. Kufyeka. Juma, hebu tueleze maana ya neno kufyeka.
Kufyeka ni kukata nyasi.
Vizuri sana Juma, na asante. Kufyeka ni kukata nyasi zinazozuia mimea kunawiri. Mfano katika sentensi ni vizuri kufyeka nyasi kando ya nyumba ili kuzuia wadudu kama mbu. Neno la nne ni reki. Reki. Rehema, hebu tueleze maana ya neno reki.
Reki ni ya kufagilia takataka za nje.
Naam, asante kwa kujaribu Rehema. Reki ni kifaa kinachotumiwa kukusanya takataka pamoja. Mara nyingi wakulima huhitaji kukitumia kifaa hiki ili kuzoa taka watakazozichoma. Neno la mwisho ni viwavi. Viwavi. Juma, hebu tueleze maana ya neno viwavi.
Viwavi ni minyoo.
Nadhani viwavi ni wadudu wabaya.
Asante sana Juma na Rehema kwa majibu yenu. Viwavi ni wadudu waharibifu wanaokula mimea shambani. Mwanafunzi msikilizaji, ni matumaini yangu umefikiria kile utakachojifunza katika hadithi yetu. Rehema, wewe umefikiria vipi?
Tutajifunza kuhusu ukulima.
Mwalimu, nafikiri tutajifunza kuhusu ufugaji wa ng'ombe, kuku, mbuzi na hata ngamia.
Vyema wanafunzi wangu. Basi sikilizeni kwa makini, baadaye mtayajibu maswali. Hadithi hadithi.
Hadithi njoo.
Hadithi hadithi.
Hadithi njoo. Mkulima hodari. Tete anaishi katika kijiji cha Panda Mbegu. Tete ni mkulima hodari mwenye bidii sana. Anajulikana kijijini kote kwa umaarufu wake katika ukulima. Tete hupanda mimea mbalimbali na kufuga wanyama. Ng'ombe, kondoo na mbuzi hupatikana katika shamba lake. Bali na hayo, Tete hufuga nyuki. Msimu wa mvua unapokaribia, Tete hutayarisha shamba lake. Kwanza, yeye hukata miti iliyo shambani akitumia panga na shoka. Kisha hufyeka nyasi akitumia kifyekeo. Shamba lake ni kubwa sana.
Na Tete hutumia trekta kulima. Tete hulima shamba lake mara mbili ili kulainisha mchanga. Kisha hutoa mabaki ya nyasi na mimea akitumia reki. Tete hupenda kuimba wimbo huu akifanya kazi zake. Kuna mtu shambani,
Kuna mtu shambani, iya iya, kuna mtu shambani.
mtu atakalima.
Mtu atakalima, iya iya, mtu atakalima.
Baada ya kulima shamba, Tete hutumia trekta yake kupanda mahindi. Kazi ya kupanda huchukua siku nzima. Tete hufurahi sana akimaliza kazi shambani. Baada ya kupanda mahindi, Tete huanza kazi katika shamba la mboga. Shamba la mboga liko kando ya lile la mahindi. Mboga zake hukua vizuri. Siku moja, Tete alikuta viwavi wamevamia mboga zake. Alikasirika kwa sababu ya hasara aliyopata. Mazao ya mboga hayakuwa mazuri. Viwavi ni hatari kwa mimea. Wao hula majani na kuharibu mimea. Tete aliwanyunyizia dawa na kuangamiza viwavi. Tete huzingatia usafi katika boma la wanyama. Kila wiki, Tete hutia dawa ya wadudu katika zizi la ng'ombe. Tete hapendi wanyama wake waangamizwe na viroboto. Tete hupalilia mahindi yake mara mbili na kunyunyizia dawa. Dawa huangamiza wadudu na kwekwe. Tete amewaajiri wafanyikazi wawili wanaomsaidia kazi shambani.
Wapanda mbegu,
Mtu apanda mbegu, iya iya, mtu apanda mbegu.
kuna mtu shambani,
Kuna mtu shambani, iya iya, kuna mtu shambani.
anyunyizia dawa, anyunyizia dawa.
Hawa, iya iya, anyunyizia dawa. Tete hupata mapato mengi kutoka kwenye shamba lake. Ng'ombe na mbuzi wake hutoa lita nyingi za maziwa. Yeye huuza maziwa sokoni. Majirani wa Tete humpenda sana. Wao huenda kwake kupata ushauri kuhusu ukulima. Tete hufurahia kuwaelimisha watu kuhusu kilimo bora.
Ama kweli Tete ni mkulima hodari. Huo ndio mwisho wa hadithi yetu. Ni matumaini yangu mwanafunzi msikilizaji umefurahia.
Naam mwalimu, kwanza nimependezwa na wimbo huo.
Ni vizuri Juma, pia sisi tulipenda wimbo huo. Kuna mambo mliosema mtajifunza kutoka kwa hadithi hii. Je, mumejifunza?
Naam mwalimu.
Ndiyo mwalimu.
Juma, hebu nieleze.
Mwalimu, mimi nilisema kuwa tutajifunza juu ya mkulima hodari anayefuga ng'ombe, mbuzi na kondoo.
Mwalimu, mimi nilisema tutajifunza kuhusu ukulima.
Pongezi Juma na Rehema. Naona mmesikiliza hadithi kwa makini sana. Ni kweli tumejifunza juu ya mkulima hodari anayefuga ng'ombe, mbuzi na kondoo. Vilevile tumejifunza kuhusu ukulima. Sasa ningependa kubainisha jinsi mumefahamu hadithi hii kuhusu mkulima hodari kwa kuwauliza maswali yafuatayo. Mwanafunzi msikilizaji, swali la kwanza ni Tete alipanda nini kwenye shamba lake? Tete alipanda nini kwenye shamba lake? Nipe jibu sasa.
Juma, Tete alipanda nini kwenye shamba lake?
Katika hadithi, Tete alipanda mboga na mahindi.
Vyema Juma. Ni kweli Tete alipanda mboga na mahindi. Sasa swali la pili. Tete ni maarufu kijijini mwake kwa kazi gani? Tete ni maarufu kijijini mwake kwa kazi gani? Rehema, nipe jibu.
Tete ni maarufu kijijini mwake kwa ukulima.
Vyema sana Rehema. Tete anajulikana kwa umaarufu wa ukulima. Swali la tatu. Tete hukata miti kwa kutumia nini? Tete hukata miti kwa kutumia nini? Juma, nipatie jibu la swali hilo.
Tete hutumia panga na shoka.
Ni vyema Juma. Kweli Tete hutumia panga na shoka. Swali la nne. Ni jambo gani lililomkasirisha Tete? Ni jambo gani lililomkasirisha Tete? Rehema, nieleze.
Tete alikuta viwavi wamevamia mboga zake.
Ah, vizuri sana Rehema. Leo tumejifunza kuhusu mkulima hodari. Kutokana na hadithi yetu, tumejifunza kuhusu ukulima wa mimea na ufugaji wa mifugo kama ng'ombe, kondoo na mbuzi. Unapokuwa mkulima, unapaswa kutumia vifaa na mbinu za kisasa za ukulima ili kuboresha mapato yako. Asanteni Juma na Rehema kwa kushirikiana nami katika kipindi cha leo. Captain Tumaini anarejea kutueleza ujumbe muhimu.
Baraka, uko sawa?
Wazazi wangu wameniambia nyanyake Naya ana COVID.
Na Naya je?
Natumai ako sawa.
Captain Tumaini!
Hamjambo, kupambana na ugonjwa wa COVID nyumbani kwetu ni hali halisi. Kama nyanyake Naya ana COVID, inabidi Naya ajitenge na wengine hadi nyanyake apone na Naya awe sawa pia.
Lazima waende hospitalini.
Sio lazima kwa watu wengi walio na COVID kwenda hospitalini kama sio wagonjwa sana.
Kwa hivyo wanaweza kaa nyumbani.
Ndiyo, bora wanazingatia maagizo ya kutibu COVID nyumbani. Wanapaswa kudumisha umbali wa mwili na kuvaa barakoa kila wakati.
Labda kusaidia, tunaweza kuimba wimbo nje ambapo anaweza kutusikia, au kuchora picha, au kuandika barua.
Wazo nzuri Elsa, itakuwa poa na salama kuimba nje.
Nina sauti bora zaidi. Na wanawa mikono, vamos, vamos.
Endelea na mazoezi Baraka, na tukumbuke kumkaribisha Naya na watoto wengine kucheza wakati itakuwa salama kwao.
Nawa mikono, vaa mask. Social distancing ni a must.
Ujumbe huu umeletwa kwako na serikali ya Kenya kwa ushirikiano na USAID.
Shukran sana Captain Tumaini na marafiki zako. Asante Juma na Rehema kwa kushirikiana nami katika kipindi cha leo.
Hicho kimekuwa ni kipindi cha hadithi za Tusome kwa wanafunzi wa gredi ya kwanza hadi ya tatu. Mwalimu amekuwa ni
Naomi Ramtu,
wanafunzi walikuwa ni
Keisha Sharon
na EJ Washington,
nami ni Lawrence Kanywa. Kipindi hiki kimeandikwa na jopo la somo la shughuli za Kiswahili. Kimerekodiwa na Cindy Katumbi na George Mlanga na kutayarishwa na Zakari Kago kwa niaba ya taasisi ya kuandaa na kukuza mitaala Kenya, KICD. Kipindi hiki kimewezeshwa kwa ufadhili wa shirika la maendeleo ya kimataifa la Amerika, USAID, na Wizara ya Elimu nchini Kenya kupitia kwa mradi wa Tusome. Hadi wakati mwingine,
kwaherini.